Twinezereke. Ngabo.
Kanisa la FPCT Galilaya Murusi chini ya uongozi wa mchungaji kiongozi Jafet Gerard Tamira.
Yes, ikiwa imebakia ni siku chache ya wa kuanza mkutano wetu wa Injili ambao unatakiwa kufanyika maeneo haya, tunaye mwenyekiti wa Injili, tunaomba tumsikilize majina yake tafadhali, alafu baada ya hapo atuambie namna gani vipi amejiandaa kwa ajili ya kupokea wageni wetu.
Jafet Gerard Tamira linakualika kushiriki katika mkutano mkubwa wa Injili wa kuamsha utakaohudumu utafanyika Julai 24 hadi 27 mwaka
Mwenyekiti, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, tuambie majina yako tafadhali.
2025 Kasulu mjini, katika viwanja vya FPCT
Majina yangu naitwa Esau Amoni Chitie,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Galilaya Murusi.
mwinjilisti wa kanisa la FPCT Mrusi Kasulu.
Mhudumu mkuu atakuwa ni Bishop
ndiyo.
Tumejipanga vizuri kwa ajili ya kupokea wageni wetu kutoka Kenya, wanafika siku ya Alhamisi.
Nachaeli Lopu kutoka nchini Kenya, mtumishi wa Mungu mwenye upako, uponyaji na maono ya kipekee.
Kwa hiyo kuanzia Alhamisi asubuhi tutakuwa hapa kwa ajili ya kuwapokea na tuko tayari kwa ajili ya maandalizi.
Kwaya kutoka maeneo tofauti tofauti zitakuwepo. Itakuwepo Shalom Kwaya, Uamsho Kwaya, MTC Kwaya, Ebeneza Kwaya, Atukuzwe Kwaya na
Maandalizi yako vizuri, tumeshatengeneza jukwaa, tumeshapamba, tunategemea kuwapokea siku ya Alhamisi na kuanza mkutano siku hiyo hiyo.
Ndiyo, ndiyo.
zinginezo nyingi.
Ndio.
Ndio, kama ulivyomsikiliza mwenyekiti hapa, amesema kwamba wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuweza kuwapokea wageni wetu, na maandalizi kama mnavyoyaona, watu wako na chakalika, wanapambana kwa ajili ya kuweka mazingira vizuri kabisa.
Walete wagonjwa waliofungwa, wenye shida na mateso ya aina mbalimbali. Yesu yuko tayari kuwaponya na kuwafungua minyororo ya roho waovu.
Ndugu mpenzi unayotazama hivi sasa, tunakuomba usikose kabisa kwenye mkutano wetu wa Injili ambao utakuwa ni wa siku 4. Tunaomba uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook. Nafikiri utakuwa ukitupata barabara kabisa.